ونشكره شكرا من اعتقد أن النعم والنقم بين يديه، وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad wa alihi adada an'ami llahi wa afdalihi, amma ba'd. Wapenzi Waislamu wenzangu, wanafunzi wenzangu na mashekhe zangu, niwahusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ifahamike kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ngao ya sisi kuepukana na adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikadhalika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anwani ya sisi kupata pepo na radhi na neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi juu ya kila Muislamu ailazimishe nafsi yake kuanza kutafuta kilele cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika mimbari hii, na mada yetu ya leo ni faida za uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametugea mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatueleza kutiba alaikumus siyam, enyi wale ambao wameamini, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, ili Waislamu wasishangae wala wasiboreke kuona hilo jambo la kufunga ni mateso au adhabu. Allah anaeleza ifunga haikuanza kwetu, hata walokuwa kabla yetu nao walifaradhishiwa kufunga. Tofauti ni idadi ya siku, lakini kufunga na wao pia walifunga. Lengo la funga ni nini? La'allakum tattaqun, ili mfike katika kilele cha uchamungu, muwe nyinyi wachamungu. Sasa uchamungu ni jambo kubwa sana kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametaka malipo ya saumu yake hii ya Ramadhani, anayefunga mwisho wa siku awe mcha Mungu. Sasa uchamungu ni nini? Wanasema watu wa sheria, walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu ya jambo lolote lile lazima ujue definition ya hicho kitu. Tunazungumza faida za uchamungu, tutatoa mifano ya wachamungu mbalimbali. Huu uchamungu ni kitu gani? Allah kwenye Qur'ani anaieleza Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Qur'ani haina shaka ndani yake. Hiyo Qur'ani ni mwongozo au ni uongofu kwa wale wanaomcha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Sehemu nyingine Allah anawasifia wacha Mungu, inna lilmuttaqina nahaka. Ucha Mungu isitokee Mungu akakuona katika sehemu ambayo amekukataza. Yaani Mungu kasema usinywe pombe, akakukuta wewe upo kilabuni unakunywa pombe, huo utakuwa sio ucha Mungu. Isipokuwa ukijitenga na sehemu ambazo Allah amekukataza, basi wewe tayari una alama ya ucha Mungu. Wa an la yaftaqidaka min, Mungu akukasirikii, huo ndio ucha Mungu. Mungu akuadhibu, huo ni ucha Mungu. Ulama wanaeleza ucha Mungu katika sampuli hiyo. Kila mtu kwenye nafsi yake, ukiwa nyumbani kwako hakikisha kwamba sehemu nilipo Mungu akasiriki, Mungu aniadhibu. Ukiwa kazini kwako, hakikisha sehemu ulipo hapo Mungu akasiriki, Mungu akuadhibu. Ukiwa hata nyumba ya ibada, yani wewe kuwa msikitini hapa haina maana ndio tayari wewe ushaenda peponi. Hapana, hakikisha kuwa katika msikiti wewe Mungu akuadhibu, Mungu wewe akukasirikii, kwa sababu yawezekana mtu akawa yuko nyumbani Mungu akawa anampenda, alafu wewe uko msikitini hapa Mungu akawa anakukasirikia. Maneno ya ajabu kabisa, lakini ndio ukweli ulivyo. Allah ameharamisha mtu mwenye hedhi na nifasi kuingia msikitini.
Sasa anaweza akawa mwanadada yuko msikitini na hedhi yake, lakini kuna mwingine yeye ana hedhi yuko nyumbani kaogopa kwa sababu haruhusiwi kuingia msikitini. Aliyekuwa nyumbani akapata thawabu, aliyekuwa msikitini akapata madhambi. Yawezekana wewe uko msikitini hapa, lakini kazi yako majungu tu, unafitinisha Waislamu, unagombanisha viongozi, unagombanisha watu hawapatani, uko msikitini. Lakini kuna mwingine yuko nyumbani anaumwa, anaumia, kwa nini hajafika msikitini? Aliyekuwa nyumbani ndio mcha Mungu, wewe uliokuwa msikitini hapa unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ucha Mungu. Imamu Ali karramallahu wajha alivyoulizwa kuhusiana na maana ya uchamungu, uchamungu ni nini? Yeye akataja vitu vinne. Cha kwanza kabisa, alkhawfu min aljalili. Mcha Mungu, ukitaka kujijua wewe ni mcha Mungu, ucha Mungu ni kuwa na hofu, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu amwogopi yoyote katika dunia hii, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakujuaje kama wewe unamwogopa Allah? Manake kuna baadhi ya watu anatumia yeye kutokuheshimu watu, anamsingizia Allah. Mtu anasema mimi simuogopi yoyote katika dunia hii, namuogopa Mungu, afu kuswali aswali. Wewe unakuwaje na hofu ya Mungu kuswali uswali? Unasema unamwogopa Mungu ufungi Ramadhani. Wewe haumuogopi Mungu ila hauna adabu na watu wa Mungu. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikaa sehemu Mungu anawasifia waumini, wanasema innamal mu'minuna ila alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, watu wa Mungu, wacha Mungu kisawasawa, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala mioyo yao inaogopa. Alkhawfu min aljalil, ukiona moyo wako unapata woga kwa utaji wa Allah, wewe una alama ya uchamungu. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, ukiwa unaogopa mtu mwenye mamlaka, ikiwa wewe unavuta bangi ukajificha ukawa unavuta bangi, alafu ukasikia wazee hao ama askari hao, utapata mshtuko na bangi utatupa. Basi toa kwenye hawa watu wa kawaida, fanya ndio umejiandaa kufanya dhambi kubwa wewe. Alafu akatokea mtu anakwambia umuogopi Allah, ilo jina la Allah lisisimue mwili wako likupeleke mbali na dhambi unayotaka kufanya. Alkhawfu min aljalil, alama ya kwanza ya uchamungu kwa mujibu wa Imamu Ali karramallahu wajha, anasema ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aishi hapo, walamalu bitanzil, mcha Mungu anafanyia kazi uteremsho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakuwa unamwogopa Mungu, sasa huyu Mungu huyu ametuamrisha nini? Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri. Mungu anatutaka tusimamishe swala tano. Kwa hiyo mcha Mungu anasimamisha swala tano. Mcha Mungu kuna mambo mengine hayaoni kwa macho, lakini anaamini kwa kuwa akasema Mungu. Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasifia wacha Mungu kwenye Bakara pale anasema walladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu wanaamini mambo ambayo hayaoni. Muislamu tunaamini kuna munkar na nakiri wapo, lakini waoni. Tunajua kuna raqibu na atide, lakini ukiangalia hawaoni. Tunaamini kuna adhabu ya kaburi. Hakuna mtu kati yetu alioenda kwenye kaburi, ila tunaamini. Kwa nini? Kwa sababu ili uwe mcha Mungu lazima al-amalu bitanzil, uifanyie kazi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimuna salata, wacha Mungu kisawasawa wanasimamisha swala ala sabili dawam. Hawasali Ramadhani tupu, hapana, wao wanasali katika maisha yao yote. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa, akipewa 10 anatoa moja kwa ajili ya Allah. Mcha Mungu wawi bakhili.
Mcha Mungu anatoa hata kama kapewa shilingi 100, basi atatoa 50 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anatoa? Kwa sababu kwenye Qur'ani Mungu ametaka Waislamu watoe. Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi Qur'ani ni katika alama ya uchamungu. Walqanaatu bilqalili, alama ya tatu ya uchamungu ni kutosheka na kile kidogo ulichokuwa nacho. Ndio Imam Shafi kwenye kuyasema haya maneno akasema, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u, wewe ukiwa na moyo wenye kutosheka, wewe na watawala wa duniani mnakuwa mko sawa tu. Wewe unalipwa 10,000 kwa mwezi, ukiridhika nayo, hata yule anayelipwa milioni 10 kwa mwezi mnakuwa mko sawa tu. Inatakiwa uridhike. Na hapa Waislamu ndio mtihani mkubwa sana kwa Waislamu wa leo. Ukisikia hasadi, asili ya hasadi ni kutokuridhika na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia chuki, manake anemchukia mwenzake aridhie hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe unasali, wewe unafunga, lakini kwenye moyo wako auridhiki na hukumu za Allah, wewe unakosa alama ya uchamungu. Walqanaatu bilqalili, kutosheka na vidogo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametugawia. Kwa Mungu kila kitu ni kidogo. Tajiri akimiliki bilioni au matilioni aliyokuwa nayo, kwa Mungu kile ni kidogo tu. Akitosheka basi anakuwa yeye kafika katika level kubwa sana ya uchamungu. Na dunia ya leo, dhambi kubwa inayowatafuna watu ni kutokutosheka. Mtu ataajiriwa kwenye kampuni, atalipwa 300,000, yuko tayari amlize bosi wake ili apate kuongezea kile anacholipwa. Na huyu bosi naye yuko tayari aminye mfanyakazi wake ili yeye aongeze utajiri wake. Bosi aridhiki na mfanyakazi aridhiki. Na hata kwenye taasisi zetu inafika hatua yawezekana maamuma akawa anamfanyia mambo mabaya imamu, aridhiki yule kwa imamu wake, na imamu naye akasema hapana, nitakuonesha mimi. Maamuma aridhiki na imamu aridhiki. Alqanaatu bilqalili, watu hawatosheki na walichokuwa nacho. Yawezekana leo waziri akamfanyia donge tu mkurugenzi wa kawaida, na mkurugenzi akampiga vita waziri, waziri aridhiki na mkurugenzi pia aridhiki. Yawezekana mkuu wa mkoa akamshambulia mbunge na mbunge akamshambulia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa aridhiki na mbunge aridhiki. Katika alama ya uchamungu ni kutosheka na kuridhika na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Na ndio maana shekhe mmoja akaiangalia dunia hii akasema, swaghiru yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghura wa khalin yashtahi amala wa dhu amalin bihi dhajra wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara wa dhu auladi mahamumun wa talibuhum qad infatara. Aliangalia dunia akaiona dunia hii imekaa mbovu, na akasema kwenye dunia ya leo, swaghirun yatlubu alkibara, mtoto mdogo. Hawa wanafunzi tuliokuwa nao hawa wanatamani siku moja wawe wakubwa, sio wanafunzi tena. Kwa nini? Akipanda kwenye gari anaambiwa anyanyuke ampishe mkubwa. Kinachomhukumu ni ule udogo wake tu. Akikosea anapigwa viboko, ule udogo wake ule. Akifanya jambo dogo anafokewa. Yani ile hali ya kuwa ametengwa na udogo wake inamuuma, anatamani siku moja awe mkubwa. Wakati huo sisi watu wazima ama wale watu wazima wanafanyaje? Wa shaykhun wadda law saghura, mtu mzima majukumu yamemuelemea, ana watoto 7 wanadaiwa ada, ana wake watatu, ana wajomba, ana dada. Anasema laita shababa yaudu yauman, natamani ningekuwa mdogo mimi. Yani ule mtoto mdogo aridhiki na mkubwa naye aridhiki. Mdogo anataka ukubwa na mkubwa anataka udogo. Ndo dunia ilivyo. Alqanaatu bilqalili, hakuna anayetosheka.
Akuishia hapo, akasema wa khalin yashtahi amala. Kuna mtu ni jobless, hana kazi, kamaliza chuo huu mwaka wa 10, anazunguka na kutafuta kazi tu, mpaka wenzake wanamtania, kazi yake ni kutafuta kazi, yani kila siku anabadilisha bahasha tu ya kuweka CV, kazi hana. Lakini kuna mtu yupo kazini anataka kuacha kazi, anasema sitaki ajira, nataka nijiajiri mwenyewe. Mwenye kazi hataki kazi, asiyekuwa na kazi anatafuta kazi. Lakini warabbul mali fi taabin, tajiri anakutana na tabu mbalimbali za watu kumdai hela, wanamuomba hela, wengine wanamlaumu. Wa fi taabi man iftaqara, mpaka yeye anaumia kwa sasa, utajiri wangu mimi kisa nini? Bora nisiwe tajiri. Wakati huo kuna mtu kinamwakia iftari hana, anatamani utajiri wa mwenzake ambaye mwenye utajiri hautaki. Dunia imefikia katika hali hiyo, na ndio maana Imamu Ali akasema ucha Mungu alqanaatu bilqalili, tosheka na kile ambacho Mungu amekukadiria. Hata wanafunzi wenzangu, anayepata 1, anayepata 2, anayepata 3, isitokee mwenye 3 akamuonea wivu anayepata 1. Tosheka, ongeza jitihada, kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia. Jambo la mwisho, Imamu Ali alipozungumza ucha Mungu akasema wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa kwa siku ya safari. Kila mmoja wetu hapa anakuwa na safari yake. Ukiachana na safari za kwenda kwetu huko Morogoro, Kilanjelanje, kwenda Kaliua, kwenda wapi, lakini kuna safari ya peke yako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala akikufunulia kitabu chako, utaweza kukisoma. Ukijiandaa kwa jambo hilo, tayari wewe una alama ya uchamungu. Utagundua hapa Imam Ali kwenye uchamungu kataja mambo manne. Ukiyatekeleza kwa wakati, tayari wewe umekuwa mcha Mungu. Ucha Mungu tushaujua ni nini? Ucha Mungu unakaa kwenye sehemu gani? Yaani ucha Mungu unakaa sehemu gani ambao ili mtu aeke ucha Mungu wake hapo? Watu wengi wanaamini kuvaa vizuri, ukivaa kanzu nzuri wewe ndio mcha Mungu. Hapana, ucha Mungu sio mavazi. Mwingine anaamini kuvaa vibaya. Kuna mtu yeye analipwa milioni 10 kwa mwezi, alafu kanzu zake mbaya mbaya zimechanika chanika, akiulizwa nini anasema mimi mcha Mungu. Hapana, ucha Mungu sio mavazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema attaqwa hahuna wa ashara ila qalbihi, ucha Mungu uko hapa, akaashiria katika sehemu ya moyo wake. Sehemu salama ya wewe kumweka Allah ni katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo Mungu katenga eneo maalum. Mungu amesema aenei katika sehemu yoyote kwenye dunia hii, ila anaenea katika moyo wa mja wake. Mtu aliyekuwa mcha Mungu, ukimweka Mungu kwenye moyo wako, basi kila kitu kwako kinaweza wewe kukitii. Utajijuaje kama moyo wako wewe unaweza kukaa ucha Mungu? Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alayhi alivyoulizwa kuhusiana na habari hizi za moyo, na nyinyi mnajua Waislamu, katika jambo la kawaida la afya ya mwanadamu, kupumua kwake, kuishi kwake, moyo unachangia 70% mpaka 80%. Yaani moyo wako ukiwa na ikhtilafu kidogo tu, basi maisha yako yanakuwa katika sehemu za hatari. Moyo ukiwa una kitobo au moyo ukiwa una mafuta, moyo ukiwa mpana, hali hizi zinapelekea maisha yako kuwa hatarini. Ili uwe sehemu nzuri, ili uendelee kuishi, kuna kuwa na kliniki maalumu imeandaliwa. Ndio ukisikia Jakaya Kikwete, manake kuna kliniki maalumu ya moyo kwa ajili ya kuweka usalama wa maisha yako, kufanya uendelee kuishi. Alikadhalika katika imani, imani yako kukua na kushuka kunategemea ufanyakazi wa moyo wako kisawasawa. Moyo wako ukiwa mbaya, imani yako haiwezi kukusaidia wala haiwezi kuingiza imani, kwa sababu moyo wako unakuwa mgumu. Ndio Ibnul Qayyim kabla ya kuupima moyo wako aligawa kwanza aina za mioyo. Kuna qalbun salimun, Moyo wa kwanza ni moyo ambayo umesalimika. Huu moyo ucha Mungu umejaa kwenye moyo huo. Umesalimika na nini? Ukisikia qalbun salimun, moyo umesalimika, umesalimika na nini? Kama vile katika lugha ya Kiarabu watu wanaosoma nahwu utasikia jamu muannath salim, jamu mudhakkar salim, jamu ya kiume imesalimika. Inabidi uoje imesalimika na nini? Kwani jamu isiyosalimika inakuwaje? Na huu moyo qalbun salimun illa man ata Allaha biqalbi salimin. Huu moyo uliosalimika huu umesalimika na nini? Jibu lake umesalimika na amradhul qulub, maradhi yanayoshambulia moyo. Kama vile unavyoona kibiolojia mafuta yanashambulia moyo, labda bakteria wanashambulia moyo, basi katika imani hasadi inashambulia moyo. Hasadi ni nini? Kuona mwenzako ana neema, wewe ukataka iondoke ile neema, inashambulia moyo. Na ndio maana mtu wa kwanza duniani sababu ya kufariki ilikuwa ni hasadi kwa ndugu yake. Chuki, majigambo, majivuno vinashambulia moyo. Kwa hiyo kutoka katika kalbun salim unakuwa kalbun maridhun. Allah subhanahu wa ta'ala, ili ufike kwake salama, lazima kwenye moyo wako ujaze uchamungu, na huo uchamungu ukishajaa, moyo wako unakuwa kalbun salimun, umesalimika. Utajijuaje wewe kama moyo wako ni salama? Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ametaja alama 12 za moyo uliosalimika. Ala sabilil ikhtisari, katika njia ya kufupisha tutataja chache chache, siku nyingine Allah akituita tutamalizia palipobaki. Utajijuaje kama moyo wako ni salama? Mtu aliyekuwa na moyo uliosalimika anakuwa na al-itminanu fi qalbihi, anakuwa na utulizano katika moyo wake, yani hapapatiki. Hata ukimwekea bastora hivi, ukimwekea na kuwa yeye ananyamaza. Kwa nini? Anajua wama yajri bihukmillah, kama Mungu hajaandika umuue hawezi kumuua. Tujiulize Waislamu wa leo, hata mimi muhadhiri wenu leo, ikitokea mtu aniwekee bastora hivi, hakuna nani atabaki hapa msikitini? Ikiwa kama hamtabaki, basi mioyo yetu ina shida. Ikiwa kama tutabaki, basi sisi tuna mioyo iliyokuwa salama. Jibu unalo wewe mwenyewe. Nakumbuka nilisalisha msikiti fulani tarawih mwaka jana. Wakati tunasali tarawih tuko katika raka kama ya 7 hivi, ilipigwa bastora nje, bastora nje. Basi nilijikuta tuko watatu pale kwenye swafu, watu wote wamekimbia, na mimi mwenyewe kubaki pale kulikuwa na shughuli nzito, niache nisiache, kulikuwa na shughuli nzito. Nikawa najiuliza, nikiacha watasema da, hapa hatuna imamu hapa, lakini nikifa sio nimekufa kwenye swala. Kuna kifo gani bora cha zaidi unakufa upo katika swala unaongea na Allah? Kasema hapana, ngoja niondoke hapa hapa. Lakini mbona mapema sana? Kwa hiyo kulikuwa kuna maswali mengi nikawa najiuliza, wenzangu hawajajiuliza tayo, walikimbia wote. Kwa nini? Wamekosa al-itminanu fi qalbi. Ukiwa na moyo uliosalimika, moyo wako unatulizana. Watibi nafsan idha hakama alqada, moyo unakuwa msafi tu zikija hukumu za Allah. Alama ya pili, almunib au alinaba, moyo uliosalimika unaelekeza mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akichukizwa na jambo lolote anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almutawakkilu, mtu mwenye moyo uliosalimika, shida zake zote anashtaki kwa Allah. Ndio mcha Mungu mmoja akasema, tawakkali ala arrahmani fil amri kullihi fama khaba min abdin alayhi tawakkula. Mambo yako yote, una shida, unatafuta mtoto, sema na Allah. Mwanao asikii, sema na Allah. Unatafuta kazi, sema na Allah. Alama ya kuwa wewe moyo wako umesalimika, kwamba kila jambo lako unasema na Allah. Umepata barua ya kazi kutoka kwenye makampuni mawili tofauti, Wapi uende, unamuuliza Allah. Na ndio maana kwenye Uislamu kuna swalatul istikhara, yani unamwomba Allah akuchagulie, akuongoze wapi sehemu sahihi. Ukijiona wewe ukiumwa jipu kwa mganga, oma kwa mganga, wewe unakuwa na shida, moyo wako sio salimu. Aina ya kwanza ya moyo ni moyo uliosalimika, na ndio ucha Mungu unakaa hapo, na mcha Mungu utamjua hapo. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi mzungumzaji wenu pamoja na nyinyi mnaonisikiliza tuwe na mioyo iliyokuwa imesalimika, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala hii mioyo isalimike mpaka tutakapokutana naye insha Allahu Ta'ala. Moyo wa pili ni qalbu maridhun. Huu moyo ni mzima lakini unaumwa, unashambuliwa. Huu moyo una maradhi, na moyo unaumwa kama anavyoumwa mwanadamu. Sasa utajijuaje kama wewe moyo wako unaumwa? Cha kwanza ndo tumesema alhasadu. Ukijiona unamchukia mwenzako, unachukia neema ya mwenzako iondoke, tafuta mtu akuelekeze tiba. Wewe moyo wako una matatizo, hautaonana na Allah. Tafuta tiba haraka. Ukiona wewe moyo wako una shaka na Allah, katika alama ya kujijua moyo wako unaumwa ni ashaku fillah, kuwa na wasiwasi na Allah. Yaani kuna wengine hata ukisoma mitandaoni anasema Mungu hayupo, hii dini kaleta Mwarabu tu. Ukijiona uko hivyo, basi wewe una moyo wako unaumwa huo, tafuta tiba haraka. Ashaku, kuwa na wasiwasi na Allah, kuwa na wasiwasi na uwezo wa Allah. Yaani sisi tunaamini zile nguzo sita za imani, sawa? Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Kumwamini Mungu maana yake nini? Unamwamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kwa moja kwa moja isipokuwa Allah. Unaamini Mungu anasikia, unaamini Mungu anaona. Yaani ikiwa wewe unatoka hapa unaenda kufanya dhambi Morogoro, ukiamini Morogoro Mungu hayupo, Mungu yupo Kinondoni, basi wewe moyo wako una changamoto. Wewe moyo wako bado mzima, ila unaumwa, tafuta mtu akutibie haraka sana. Aina ya tatu ya moyo ni kalbu mayitu, ni moyo ambao umefariki. Moyo ukifa, Qur'ani tunayoisoma hii haiwezi kumpa mawaidha mtu ambaye moyo wake umekufa. Na Allah akaeleza kwenye suratu Yasin, liundira man kana hayya. Hii Qur'ani hii inamuonya mtu aliyekuwa moyo wake uko hai. Mtu ambaye moyo umekufa kabisa, Qur'ani haiwezi kumsaidia. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu, hakika katika Qur'ani ni ukumbusho. Ukumbusho kwa nani? Kwa mtu ambaye aliyekuwa na moyo uliokuwa kisawasawa, moyo uliokuwa hai kabisa, sio moyo uliokuwa umekufa. Moyo ukifa, Qur'ani wewe dua na vitu kadha wa kadha havikusaidii. Cha kwanza tuutafute moyo uliokuwa salama. Cha pili, tunapopata maradhi, kama tukiumwa malaria tunawahi hospitali. Ukiona moyo wako una changamoto ya imani, wahi haraka kwa mwana wa chuoni akuelekeze nini ufanye ili uondoe hicho kiza upate kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu sahihi ya kukaa ucha Mungu na katika moyo wa mwanadamu. Ushajua maana ya ucha Mungu, ushajua sehemu ya kuweka ucha Mungu. Sasa wewe utajijuaje? Utajijuaje wewe kupima moyo wako unafanyaje kazi katika hali mbalimbali ambayo tumezizungumza? Ibn Qayyim ameendelea sehemu nyingine akasema, utlubu qalbaka fi thalathi mawadhi'i, ukague kague moyo wako, kama vile ambavyo baadhi ya watu matajiri anaenda kila mwaka au kila mwezi anaenda Ujerumani, anaenda labda Uingereza kuangalia afya yake. Basi na wewe Muislamu jiwekee tabia ya kukagua kagua imani ya moyo wako. Sehemu ambayo kaelekeza mwana wa chuoni huyu ni sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza, inda samai alqurani, unaposikia maneno ya Allah yametajwa. Ukisikia maneno ya Allah, Qur'ani ni muujiza.
Qur'ani, hata ukiona imani yako inashuka, we soma Qur'ani, utaona tu kwamba haya maneno sio ya mwanadamu. Na ndio Mungu akawasifia katika Suratul Maida aliposema, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Wanaposikia yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume Muhammad, ya ule utungo wake, ile nidhamu yake, mtaona macho yao yanatoa machozi kwa yale ambayo washayajua kabla yake. Yani Taurati imesema maneno ambayo Qur'ani inasema, wanaposikia hawana jawabu zaidi ya kulia, na wanasema ewe Mola wetu, Mola wetu, tuandike tuwe miongoni mwa mashahidi, tushaiamini Qur'ani tayari. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana, na ndio kipimo sahihi cha wewe kupima moyo wako kama mzima au la. Inda samai alqur'ani, ukisikia maneno ya Allah yanasomwa haya, na Mungu anatutaka sisi Waislamu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, muumini wa kisawasawa zinaposomwa aya za Mungu imani yake inaongezeka. Imani inakuwa na kupungua, imani pia inaongezeka, inashuka. Sasa utajijuaje? Inda samai alqur'ani. Kwenye historia ya Kiislamu kuna watu walikuwa wabaya sana, walifanya maovu sana. Mimi na wewe hatujafanya hayo maovu, walifanya vitu vibaya sana, lakini sababu ya kusilimu kwao ilikuwa ni samau alqur'ani. Wao walisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamsoma mtu mmoja anaitwa Fudhail ibn Iyadh, mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa ilmu za nafsi. Alitubu tauba ya kweli kabisa, alifanya mabalaa makubwa sana. Watu wa tarehe wanaeleza sifa ya Fudhailu, ili jina Fedhuli. We Fedhuli nini? Fedhuli nini? Asili yake ni Fudhailu. Alikuwa mtu mbaya kweli kweli. Kana yaqta'u tariqa wahda, alikuwa mwizi jambazi, lakini ujambazi alikuwa akifanya peke yake. Sisi leo tuna watu walikuwa wanatishia mpaka serikali ikaingilia kati, wanaitwa Panya Road. Panya Road walikuwa wanatembea zaidi ya 100, vijana tu kama sisi, lakini wamekosa malezi bora, wakawa wanasumbua dini, wanasumbua mpaka serikali. Lakini walikuwa wanakaba wakiwa 100, wanamkaba bibi kizee, bibi kizee anakabwa na watu 100, alafu wanajigamba kwamba wao wamepinda. Watu 100 wanamkaba mtu mzima mmoja. Fudhail ibn Iyadh alikuwa peke yake anakaba watu 100, anapiga wote, anachukua vitu vyenu, anaondoka na samani mnamuomba. Fudhail ibn Iyadh alikuwa mbabe kweli kweli. Sisi hatujafanya maovu. Kijana kavuta bange mbili zake tatu, anaenda kumkunja imamu, tena wapo 30, imamu wenyewe anakuta mwembamba, ali sijui chakula, ali sijui nini. Samani sio imamu wenu, sawa? Mwembamba ali vizuri, anakabwa na watu 20 wa Kinondoni, alafu anajigamba sisi ndio mamwamba. Hapana, msiteke, sio imamu wenu huyu. Lakini Fudhailu alikuwa anakaba watu 100 peke yake. Mnaona kwa sura gani alikuwa mwamba kweli kweli. Lakini kwa nini aliacha? Inda samai alqurani. Mmoja amuoe yule dada alikataa kuolewa na Fudhailu baada ya kujua sifa zake. Ugomvi ukawa mkubwa sana. Kwa kawaida wanasema katika mapenzi hakuna bouncer. Yaani mtu hata akiwa mtemi vipi anateswa na mapenzi, na mapenzi yalivyo, walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, mapenzi mwanzo wake ni matamu, mapenzi yanakupa utamu. Kila mtu ambaye kaoa hapa ukimuuliza wakati anamshawishi mke wake kulikuwa kuna utamu. Mpaka vijana wa leo hii simu hii, kata kata wewe, kata kata wewe, kata wewe bwana, eti anayekata ndo ampendi mwenzake. Muulize baada ya miaka 3 kwenye ndoa yake, kata kata wewe ipo? Haipo. Kwa nini? Walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, mapenzi wakati yanakupa utamu kuwa makini, muda si mrefu yanakupa uchungu hayo mapenzi. Mapenzi sio rafiki wa kweli.
Fudhail ibn Iyadh naye alipenda pamoja na ujambazi wake, pamoja na ukatili wake. Siku moja akati anamfuata yule mwanamke, akamkuta anasoma alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum, au kufika wakati wa wale ambao mioyo yao ina hofu kunyenyekea mioyo yao kwa utajo wa Allah. Anasikia maneno ya Allah anatajwa Fudhailu akisoma yule mwanamama Fudhailu akalia sana akisema, ya Rabbi qad ana alwaqtu, ewe Mola wangu nishafanya madhambi mengi, muda wa kutubia ndio huu. Haya maneno sio ya kawaida. Akatubu kwa Allah tauba ya kweli. Leo hii ukimsoma katika wale tawabina wale ataibuna wale waliotubu toba ya kisawasawa, katika majina yao utamkuta Fudhail ibn Iyadh, kwa sababu alitisha sana. Ilifika hatua mtoto msumbufu yule hataki kunyamaza. Sasa hivi mtoto unamtishia paka au unamtishia nyau, nyau nyau, ananyamaza. Lakini kipindi cha Fudhailu alikuwa anaambiwa uskutu ya bunayya wa illa la a'taituka al-Fudaila, wewe nyamaza mwanangu, nitamuita Fudhaili atakuja hapa. Mtoto ananyamaza kwa jina la Fudhailu. Alikuwa mwamba kiasi gani? Ikiwa huyu aliyafanya yote haya, aliweza kutubu kurudi kwa Allah. Mimi na wewe dhambi zetu unawasema watu vibaya tu, wakiwepo unawaogopa. Tubu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Samaul Qur'ani inatengeneza moyo wa mtu na unaona moyo wako wewe uko salama kabisa. Umar ibn al-Khattab tarehe yake, sababu ya kusilimu kwake nilikuwa samaul Qur'ani, alisikia maneno ya Allah yakisomwa, akasema nipelekeni kwa Mtume Muhammad. Mtume akamsilimisha. Kwa nini? Samaul Qur'ani. Mimi na wewe tuna katika hali gani yakisomwa maneno ya Allah? Unajisikiaje? Kama una hofu basi wewe moyo wako uko salama, ila kama unaona maneno ya Allah kama maneno ya mtu, kuna shida, tafuta shekhe haraka sana akusaidie moyo huo upone haraka. Jambo la pili akasema wafi majalisi dhikri, ukague moyo wako katika vikazi vya adhkar. Akitajwa Mungu, Mungu anatisha sana. Akitajwa wale wapenzi wa Mungu, mioyo yao inalewa, inakuwa katika hadhara ya Allah. Wewe akitajwa Mungu, ukisikia Ar-Rahman, ukisikia Ar-Rahim, Al-Karim, wewe moyo wako upo kwenye hali gani? Na sehemu ya mwisho, wa fi awqati al-khalwa, ukague moyo wako unapokuwa peke yako mwenyewe. Hata watu wa saikolojia, mtu ambaye kaachwa na mpenzi wake, katika kitu ambacho anamshawishi asikae mwenyewe, kwa sababu mawazo mabaya mara nyingi anakuja unapokaa mwenyewe. Sasa wewe jikague, ukikaa mwenyewe mawazo gani anakuja? Kama anakuja Allah, we moyo wako mzuri sana. Kama anakuja vitu vingine, kaa na shekhe akuelekeze, ili muda wako mwingi uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiweza kufata mlolongo huu, ukijua maana ya uchamungu, ukishajua uchamungu unakaa wapi, ukishajua sasa sehemu gani ya kulinda iko kifaa cha kuwekea uchamungu, sasa utakumbana moja kwa moja na faida za uchamungu. Faida za uchamungu ni nyingi sana Waislamu. Faida za uchamungu ni nyingi sana Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Faida ya kwanza ya uchamungu, yeyote atakayekuwa mcha Mungu, Mungu anampa njia ya kutokea katika changamoto yoyote. Yaani sisi vijana wa Kiislamu tunakuwa na changamoto mbalimbali. Kijana wa Kiislamu leo hii ukisema mimi ujana wangu nitautumia katika dini ya Allah, nitautumia katika kumfuata Mtume Muhammad, nitaitumia mimi ujana wangu huu katika kuwahamasisha wenzangu, basi litatoka kundi la vijana wenzako watakuita wewe chuma ulete, chuma ulete. Watakuita wewe bwana, mnamwona ule hana uchamungu wowote ule, yule jogoo hapandi mtungi ule. Watakupa kashfa ambayo wewe moyo wako ukate tamaa na Allah ili uwe kama wao. Vijana hawamshambulii mvuta bangi wala mlevi wala mzinzi, Anayeshambuliwa katika vijana ni yule ambaye katumia ujana wake kwenye kuswali swala tano, anafunga, anajiweka mbali na maasi, ndio kundi la jamii linampiga vita yule ili akate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukiwa unasali umekuwa mcha Mungu, ikitokea kashfa ya aina yoyote, yaj'al lahu makhraja, Mungu atakupa njia ya kutoka katika kashfa hiyo, wala usiwe na shaka ya aina yoyote. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, hata riziki ukiamua kuwa mcha Mungu kisawasawa, Mungu anakupa riziki wewe katika njia ambayo hautazamii. Na nyinyi mashahidi, hakuna imamu anayefanya kazi. Yaani imamu akiwa hapa anaongoza ibada, anakuwa kazi yake ni kuongoza ibada, lakini hakuna imamu hata siku moja akashinda na njaa. Kwa nini? Kwa sababu wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukitumikia dini ya Allah, Mungu mwenyewe anajua anakuokoa vipi na kashfa mbalimbali, anakuokoa vipi na mitihani ya njaa. Njaa mbaya sana. Na ndio maana Mtume katuelekeza na sisi tunaomba dua kwenye Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mtu ambaye anafanya ibada vizuri ni yule ambaye anasali kwa wakati, dunia yake nzuri na akhira yake anaitengeneza vizuri sana. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Katika mifano yupo katika wacha Mungu kijana kama sisi. Nazungumza na vijana kwa sababu vijana ndio sehemu ya kufanyia starehe. Yaani mtu mwingine, wapo watu wazima sasa hivi nao wanafanya maasi, Mtume watu wao kawakemea sana. Yaani umri wao kwa ushaenda, asheikhu zani, yaani shekhe mtu mzima alafu unazini, wewe unakuwa na balaa kubwa sana, kwa sababu hata iko chombo cha kufanya zinaa kishasinyaa, rudi kwa Allah. Lakini kwenye ujana ndo kila starehe unaipata, na ndo Allah subhanahu wa ta'ala anampenda kijana ambaye katumia ujana wake katika dini ya Allah. Na hata siku ya Kiyama mtu ambaye atapata kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah, ni kijana ambaye kaamua kutumia ujana wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juraidul Abid, katika kijana wa Banu Israili ambaye amefanya ibada akiwa ujana mpaka akafika miaka 60 anafanya ibada kiasi ambacho akajitenga na watu wake, akaenda mbali na watu wake ili asipate usumbufu wa aina yoyote. Na mtaona wacha Mungu wa zamani wakiwa wanataka kufanya ibada, yani kuwa na faragha yeye na Allah, anachagua sehemu mbali na kwake ili apate utulivu wa nafsi. Mtasoma kwenye tarehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kabla ya utume wake alienda pangoni, akawa anachukua chakula cha akiba, kikisha anachukua kingine anaondoka nacho. Kwa nini? Unapokuwa sehemu ya upekee kunakuwa na mawasiliano ya kiroho ya moja kwa moja kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu anapenda ukimuhitaji wewe kwa shida yako, basi uwe katika sehemu ya upweke. Na ndio maana hata zile swala za sunna tunaambiwa tusali usiku kwa watu ambao watu washalala, wewe unasema mimi silali. Walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, watu wakicha Mungu kisawasawa, wao usiku wanakesha aliyakuwa wanasali na kufanya visimamo vya usiku. Juraijul Abid alijitenga na watu wake, alijitenga na familia yake ili aweze kuwa mcha Mungu kisawasawa. Alifanya ibada huko mbalimbali, akawa yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika hatua watu mnavyowajua, ukishakuwa mcha Mungu, kuna watu kwanza hawapendi wewe kuwa una swali swali. Ana swali swali nini huyu? Kila siku yeye na swala ndio nini? Wanakuwa hawapendi. Wakataka kumshusha katika ile. Kuna kosa alifanya Juraijul Abid wakati anasali, mama yake alimuita yeye akaji katika swala ya sunna, akajishauri akasema, Rabbi salati wa ummi, ewe Mola wangu, nipo kwenye swala yangu lakini mama ananiita pia, ya Rabbi, inakuwaje?
Faaqbala ala salatihi, riwaya inasema yule mwamba akaendelea na swala yake. Baada ya siku tatu mama kuwa anaita, akamwambia dua baya, akasema huyu Jureiju ya Rabbi la tumituhu, usimfishe huyu Jureiji huyu mpaka hata yandhura ila almumisat, mpaka atokee amuone mwanamke. Mumisat ni jamu ya mumis. Mumis ni mwanamke shangingi. Kuna mwanamke hapa mjini hapa, matajiri wote wanamjua mwanamke huyo. Sasa Jureiji asife mpaka akutane na mshangingi wa kaina huo, umharibie ibada yake. Dua hii inatoka katika kinywa cha mama yake Jureijul Abid. Waliposikia ile dua wale wabaya wa Jureij, wakamwandaa mwanamama, wakamtafuta ule mshangingi wenyewe wa Banu Israili, tukamwambia tutakulipa pesa kadhaa, tunataka utuletee Juraiji hapa, umshawishi ufanye naye zinaa. Na huu ndio mtego. Shekhe wa kweli mcha Mungu utampima kwenye sehemu mbili tu, kwanza kwenye pesa na kwenye wanawake. Yaani kuna mwingine mwanamke hata hakutaki, anataka ajue tu shekhe wewe wamo au hawamo. Hasa kama wewe ndio uelewi, salamu alaykum wa alaykum salam, wewe shekhe unacheka cheka tu anajua kabisa huyu walete huyu. Na tayari tena akishakuingiza ukishazini naye yeye ndo atasema yule shekhe shughuli anaiweza kweli kweli yule. Na Mungu anajalia mashekhe na watumishi wengi wa dini anawapa nguvu kubwa sana. Mtajiuliza kwa nini manabii wameoa wake wengi? Kwa sababu kila nabii kapewa nguvu za watu 40. Na ndio mashekhe Mungu anapa mtihani huo. Mungu anapa mashekhe nguvu kweli kweli. Na ndio maana yaani mashekhe wachache kwenye 100 utakuta shekhe mmoja tu mwenye mke mmoja. Haiwezekani unasalisha msikiti mkubwa kama wa Mtambani afu una mke mmoja. Haiwezekani hilo jambo. Wewe imamu wa Mtambani tauni hapa, hapa tauni hapa. Allahu Akbar, una mke mmoja. Wewe vipi wewe? Anatoa mfano, sio shehe wenu huyu. Huu ni mfano, msingombanishe. Inakuwaje una mke mmoja bwana? Shekhe wa maana ndevu nyingi, mke mmoja. Wewe vipi bwana? Shehe wenu huyu ana ndevu, kumbe anazo. Nimemwona sasa hivi hapa. Mke mmoja hatoshi. Jureijul Abid akatafutiwa mshangingi. Ule mshangingi akasema wanawake hizo kazi zao, hiyo mimi naweza, ekeni hela. Wakaeka hela. Jureiju alikuwa mcha Mungu kweli. Jureiju alipofika kwenye sehemu yake anasali, yule shangingi kaelekezwa mpaka katika kibanda cha Jureiju. Akagonga, akaambiwa, anaambia ma sha'anuki, wewe mwanamama unataka nini? Akasema nakupenda, I love you so much, nakupenda Jureiji. Hem, tutoe mfano kwa Jureiji, yani sio Jureiji, tuko mimi na wewe hapa, na wewe kameramani, wewe kameramani, wewe ndio anakuja mwanamke ambaye watu wa matajiri wanamtaka hapa Dar es Salaam, akwambia I love you so much. Wewe ushaanza kucheka cheka, wewe lazima ufeli wewe. Yaani toa, usiwe Jureiji, usiwe Jureiji. Wewe kuwa ndo sasa jiveshe wewe sasa ndo katokea mwanamke huyo. Sio mwanamke aeleweki eleweki. Yaani anza kaja mwanamke hapo ukamwangalia ukaona anaenda kama anarudi aeleweki yani. Akasema inni akhafu Allah. Hapana. Yule mwanamke kweli kweli, yani kila mtu anamtaka. Alafu unasema mimi huyu simtaki, inni akhafu Allah. Mungu anasema yes, huyu mja wangu, huyu mcha Mungu. Jureiju wako wawili na mwanamke. Mwanamke anataka, Jureiju anasema inni akhafu Allah, a'udhu billah. Yule mwanamke kila akifanya mitikasi imeshindikana, akaondoka. Kashakula hela ya watu, atafanyaje? Yule mwamba kweli kweli. Jureijul Abid anaendelea na ibada zake. Mwanamke kaenda kumtafuta mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi anachunga mbuzi, we kaona kuna mwanamke kaja, anaambia bwana, sikiliza, mimi leo nataka nikutunuku leo, niambieni mchunga mbuzi atakatalia wapi? Mchunga mbuzi kaona hii ndio bahati, bahati ya tende hii. Mchunga mbuzi basi kamuingilia yule binti, akabeba mimba, akaisubiria ile. Baada ya kujifungua akafuata Banu Israili, kaambia kazi nimemaliza, mtoto wa Jureiju huyu hapa huyu.
Wewe unafanyaje? Lakini Mungu kashaahidi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jureiji ni mcha Mungu kweli kweli. Hizi kashfa hizi, watu wazima wakija msikitini wamestaafu wanasema mi Mungu akinichukua sijui nyumba ya Allah inakuwaje. Akija humu msikitini, ukisikia mtu mzima anaitwa mchawi, basi ujue ni mzee wa msikiti. Haiwezekani mzee wa kanisani akaitwa mchawi, yaani hilo lazima awe mzee wa msikiti. Na sisi Waislamu pia tunaingia hilo jambo, tunawashambulia. Ukisikia bibi anaitwa Mwanga kwa kuwa kavaa majuba tu, lakini kaona mimi nitakufaje, ngoja niende katika nyumba ya Allah. Lakini Mungu kaahidi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wakachukua Banu Israili, wakamchukua mtoto wa Jureiji, wakaenda mpaka katika nyumba ya Jureiji. Kwanza wakavunja kibanda chake, wakamwambia wewe hakuna uchamungu wowote, wewe hakuna jambo hapa, hakuna cha uchamungu, kaa pembeni Jureiji. Wakanu yadhribunahu, wakawa wanampiga, wakampiga kisawasawa Jureijul Abid. Kisha akamwambia ma sha'anukum, nyinyi mnanipiga mna shida gani? Wasema hakuna shida, huyu mtoto wako wewe umezini na mwanamke huyu na huyu ndio mwanao. Sisi mara nyingi tukipewa kashfa ambayo hatuijui, kwanza tuna panic. Sasa watu wa saikolojia, ukipanic tu wanajua huyu jambo kafanya kweli huyu. Ukaambia bwana wewe sikiliza bwana, unajua jana umefumaniwa. Mtu wallahi wabillahi watallahi, hapana mimi naapa siku ya kiyama. We tuliza. Jureiju kaletwa mtoto wako kaambiwa, akasema huyo wa kwangu ndio. Basi nisikilizeni, naombeni nisali rakaa mbili. Kwa nini? Kwa sababu mcha Mungu kila jambo anaongea na Allah kwanza. Akusema tu mimi hapana, wallahi hapana, akasema niacheni nisali rakaa mbili. Avosali rakaa mbili, akatoa salamu, akamwambia nionesheni huyo mtoto. Akamuonesha. Walivyomuonesha akamwambia ayuha sabiyu man abuka, mtoto ambaye kazaliwa yuko katika mgongoni, kikawaida hawezi kuongea, na nyinyi wote mnajua hawezi kuongea, lakini kwa kuwa Mungu kaahidi, ukishakuwa mcha Mungu anakupa njia, lazima mtoto aseme ili Jureiji atakasike na ile kashfa. Yule mtoto alisema, na ndio katika hadithi sahihi inasema hawakuongea katika mgongo isipokuwa watu watatu tu, mmojawapo ni Jureijul Abid, yani sahibu Jureij. Yule kijana akasema hapana, baba yangu mimi ni mchunga mbuzi, sio Juraiju. Banu Israil wanakaa pale wanatulizana, kila mtu na utaalamu wake. Asante. Kumbe simple, tunaona simple tu, lakini kila mtu ana elimu yake. Mimi nilikuwa najua, ila nilimheshimu tu. Juraiju baada ya kumpiga ikabidi wamwombe msamaha, ikabidi wambusu na wakamwambia tupe ruhusa tukujengee nyumba yako ya ibada kwa dhahabu. Akasema hapana, ijengeni vile vile ya makuti kama mlivyoikuta. Kimemponyesha nini Juraiji na kashfa hii? Ni ucha Mungu wake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nyinyi mnamjua Isa ibn Maryam, mnamjua, mnajua habari zake, mnamjua mamake Isa alikuwa mcha Mungu kiasi gani, kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Mtume Muhammad amwambie kwamba wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiya, mtaje Maryam kwenye kitabu, mtaje Maryam kwenye kitabu alipojitenga na watu wake, alipojitenga na watu wake akaenda sehemu ya mbali. Mcha Mungu huyo, yule Juraiji alijitenga, Maryam amejitenga, Mtume Muhammad naye amejitenga. Ila sisi tukijitenga tunaenda kilanjelanje kwa mganga. Inabidi ukijitenga uwe unajitenga kwa ajili ya Allah. Alivyoenda huko yakamkuta aliyomkuta, akapata ujauzito. Ujauzito ule anarudi kwa watu wake, watu wakawaka, kaja na mtoto. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu Akaja na mtoto wake aliyekuwa kambeba kawajia watu wake. Qalu ya ukhta Harun, wanaanza wale wazee wale wa ukoo, wana yeye dada yake Haruni, wewe baba yako wewe akuwa mzinzi, mama yako akuwa shangingi, wewe itabia umeitoa wapi? Fa asharat ilaihi, akamwashiria kwamba muulizeni mwenyewe, mtoto wa mgongoni aongei. Lakini ilibidi aongee Nabii Isa ili kumhifadhi mama yake na kashfa ile. Kwa nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bas baada ya kuashiria hivi, wazee wakakasirika sana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi sisi tuongee na mtu ambaye yupo katika mbeleko, tena swabia, aliyakuwa ni mtoto mdogo, mbona unatudharau wewe Mariam? Wakati wanasema hayo maneno, qala inni abdullah, Nabii Isa anaongea mgongoni, mimi ni mja wa Mungu, atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina haithu ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Tena katika usia wa Allah ameniusia nimfanyie wema huyu mama yangu. Yatu kumbe huyu mzazi wake mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ilibidi lazima atamkishwe na Allah ili kuondoa kashfa ile kwa mama yake. Naona muda kama umeishi mpaka na nusu. Nyinyi mnamsoma Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, mnajua habari zake Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, mnasikia kisa chake Nabii Yusuf pamoja na mitihani ya ndugu zake, alivyoenda kukaa kwa waziri. Waziri alikuwa na mke mzuri, na nyinyi mnajua ukishakuwa na pesa unaweza kumiliki mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo Yusuf alikuwa katika nyumba ya Bi Zuleikha. Zuleikha au Zalikha ni binti mzuri mno. Nabii Yusuf alipata mtihani wa kutongozwa na Zuleikha, mwanamke mzuri, ana ushawishi. Watu wa tarehe wanaeleza katika moja ya sifa yake alikuwa ni dhakhamul ainaini, alikuwa na macho makubwa. Nyinyi mnajua mwanamke akiwa mzuri afu akiwa na macho makubwa habari yake inakuwaje? Nyinyi mnajua. Na ndio maana katika uzuri wa mwanadamu Mungu amesifia vingi, lakini kaanza kusifia alam naj'al lahu ainaini. Wewe atakupa macho mawili. Kwa nini Mungu anaanza na macho? Kwa sababu macho yanatengeneza asilimia kubwa ya uzuri wa mwanadamu. Bi Zuleikha alikuwa na macho makubwa, ukimwangalia hivi macho yake yanakushawishi. Radhiallahu anha. Sio mwanamke wa hapa na pale, mwanamke kweli kweli. Lakini alipomtaka Nabii Yusuf, waghallaqat al-abwaba faqalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kafunga mpaka, yani mwanamke wa bosi wako anakushawishi, bosi wako hayupo, sio kukushawishi tu, anafunga na mlango wa kwanza, mlango wa milango yote anafunga, anakaa tayari, anakwambia hai talaka, njoo njoo, niko tayari kwa ajili yako. Jitoe kwenye sura ya Yusuf, emjifikirie wewe ushakuwa mcha Mungu, Ramadhani imekolea kisawasawa. Unapata majibu gani? Unayo majibu. Bali linsanu ala nafsihi. Wewe majibu wewe unayo, usimfikirie Yusuf kwanza, jiangalie wewe. Kuna mtu mmoja tunamstiri, yeye alipata kadhia hii mwezi wa Ramadhani. Yeye ni dalali. Unajua madalali hawa wanavyokula wanajua wao. Kampangisha kwenye apartment moja yeye na wenzake watatu, ila walompangisha ni dada wa mjini shangingi kweli kweli, yani ana habari ya Allah wala habari ya mtume ana. Yule bwana baada ya kupangisha wanadai hela yao, wakaenda pale siku ya pili mchana wa Ramadhani. Yule mama akamwambia, sikilizeni, mimi nitasubiri, nisubirini sebuleni, mmoja aje ndani. Kuna yeye mmoja kimbelembele ana sijida. Sina maana wenye sijida na kwa kimbelembele, hapana.
Yule kwa na sijida kubwa, alafu alikopo ndo dalali mkuu, akamwambia nisubirini, mimi naingia ndani. Baada ya kuingia ndani yule bwana akakaa kama nusu saa hivi, katoka jasho zinamtoka, asema jamani tuondokeni. Vipi? Anasema hela yenu nitawalipa mimi. Sasa tusipate dhambi kwamba alifanya nini, huenda alipiga push up, atajua yeye mwenyewe, lakini alikutana na mtihani huu kati kati ya Ramadhani, fa na'udhu billahi min sharri dhalik. Yaani usione tunatoa haya ili usione Nabii Yusuf alifanya kazi simple. Yaani huo ni mtihani mzito. Ukisimuliwa hivyo unasema mimi nakaza, mimi sikangaga wewe. Ukisimuliwa hivyo unasema mimi. Ikikutokea wewe hauwezi. Nabii Yusuf akasemaje? Maadha Allah, mimi najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika huyo bwana wako huyo mume wako mimi ni bwana wangu, kanilea vizuri, kanipa malazi mazuri, siwezi kumharibia nyumba yake. Bi Zuleikha anashindwa ule mtihani. Anakuja mume wake Zuleikha, anamkuta Yusuf na Zuleikha wako katika sehemu ambayo wewe itakutia mashaka ukimwona mkeo yuko na mtu huyo. Ikabidi mwanamke achange pale pale anwani, anamwambia huyu kanitongoza Yusuf. Nyinyi mnajua wanawake washawishi, na sisi wanaume silaha kubwa, hakikisha mke wako akuzidi akili. Akikuzidi kete tu basi mpaka mama yako mzazi utamkataa. Na wapo wanawake anachoangalia cha kwanza yeye anaangalia udhaifu wako uko wapi. Akikuwini hapo tu, we habari yako ishakuisha tayari. Wapo watu wanaambia mke wako mbona aswali? Hiyo amali yake, hiyo amali yake, kila mtu ataulizwa na kitabu chake. Hawezi kumwacha wala kumsema, kashikwa pabaya. Nabii Yusuf anashtakiwa, yule waziri pale pale anataka kumhukumu Yusuf. Kumbuka ahadi ya Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wakati yale anaendelea, washahida shahidun min ahli, akashuhudia mwenye kushuhudia alikuwa mtoto mdogo, kwa umri wake hawezi kuzungumza. Akamwambia, wewe usiwe mzembe, angalia kanzu ya Yusuf, in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa minas sadiqin wa huwa minal kadhibin. Angalia kanzu ya Yusuf kama imechanwa kwa mbele, manake Yusuf ndio alikuwa anamfuata huyo mke wako, lazima kanzu itachanika kwa mbele. Basi ikiwa imechanika kwa mbele, mkeo atakuwa mkweli, Yusuf muongo. Wa in kana kamisuhu qudda min duburi fakadhabat wa huwa minas sadiqin. Hiyo kanzu ya Yusuf kama imechanwa kwa nyuma, kwa maana Yusuf alikuwa anakimbia, huyo alikuwa anamvuta. Falamma raa qamisahu qudda min duburi, kuna kanzu ya Yusuf imechanika kwa nyuma. Sasa kwa mwanaume wa kawaida aliyetimia, leo hii wewe hata kama hujacheza kareti, umkute mke wako anatoka labda nyumba ya starehe, anatoka mke wako, hata kama kareti hauna utapigana na kareti, utajulia hapo hapo, ashikiki mtu. Lakini yule mwanaume alisemaje? Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Ndo kashamaliza tayari, maana ulikuwa hamna kitu. Hivyo katika vitimbi vyenu bwana, nyinyi wanawake mna vitimbi vikubwa sana nyinyi. Ndo kashamaliza, ndo kesi na Yusuf ndio imeishia hapo, mwanaume huyo waziri. Lakini nini kimekisema Yusuf? Kutokana na uchamungu wake, kashfa ilikuwa inamrudia, Mungu amekuja. Ikiwa Yusuf kapona na kashfa hiyo, Juraijul Abid kapona na kashfa hiyo, ukiona Maryamu binatu Imrana amepona na kashfa hiyo, sisi kashfa zetu ni ndogo sana. Wewe kiongozi imamu unaambiwa umekula 10,000, 10,000 ya msikiti, 10,000 umekula imamu. Mungu anashindaje kukuokoa? Sio imamu wewe, wewe tajiri nakujua, lakini imamu wa msikiti, mimi mwenyewe imamu hapa nimekila 10,000, kama sijala nasingiziwa.
Mungu atatoa makharaja. Hizi kashfa zetu ni ndogo sana. Wewe mzee wa msikiti hapa, mzee wangu unaswali hapa swala tano, lakini wanakuita mchawi, kisa tu wewe unaswali tu unalia. Hapana, usilie, endelea kuswali, Mungu anakupa makharaja. Wewe mwanamama unavaa majuba unajistiri wewe, lakini unaitwa unawanga usiku kwa kuwa unavaa majuba tu. Usiwe na wasiwasi, wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mungu atakupa njia tu. Hao wanaokuita wachawi hao, unawanga hao, siku watakutoa wao, kumbe wao ndio wanga. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun, ni desturi ya watu waovu. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu ay yadhakun, ni desturi ya watu waovu kuwacheka walioamini. Yani tangu enzi za Mtume Muhammad, ukivuta bangi hawakusemi, ukiiba hawakusemi, ukizini hawakusemi, lakini wewe nenda msikitini uswali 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 uswali, ah, huyu chuma ulete huyu. Ukisikia chuma ulete, mchunguzi huyu anakuwa anaswali. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikifika Ramadhani hii kisha basi kila mmoja wetu hapa na wasiokuwepo hapa wawe wamefika katika levo ya uchamungu, sisi na familia zetu. Allahu waliyu tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nashukuru Sheikh Abdul Latifu kwa mada yako nzuri ya faida za uchamungu. Japokuwa mada hii ulikuwa unanishambulia sana leo, lakini Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Maana yake umepiga sana kwenye mshono leo. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amina, amina.
Na naomba Mungu pengine mke wangu, maana huwa anafuatilia hii Majlis Live, naomba Mungu asiwe anafuatilia, maana yake utakuwa umenichonganisha.
Inabidi na mimi namuomba Mungu afuatilie mke wako leo leo ili ajue tayari wewe mwezi huu kisha nikakuozesha mke mwingine inshallah.
Inshallah. Ni muda wa maswali. Nakaribisha maswali na mzee wetu hapa atakuwa ni mtu wa kwanza kufungulia katika maswali. Mzee, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Shehe, umegonga Ikulu. Katika mada hii zinazungumzwa mada, lakini ulivyoipangilia umeipangilia kwa ustadi mkubwa. Nakupongeza kwa hilo.
Amin, alhamdulillah.
Na pia namuomba Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana uende mbele au ikibidi hata uwe mufti wa nchi hii,
Amin. Amin, amin ya Rabb.
kwa sababu umezungumza vitu vizito kwa wale ambao wametulia na kukusikiliza.
Amin. Amin. Amin.
Mimi nakuomba tu jambo moja, swali langu moja tu. Umezungumza vingi, lakini naomba uzungumze mnafiki ana sehemu gani katika mwili wa mwanadamu? Anakaa wapi katika moyo wa mwanadamu? Kwenye moyo, kwenye akili au wapi? Hili naomba unijibu. Mnafiki ni nani na anakaa wapi katika mwili wa mwanadamu? Asante sana.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala apokee dua ya mzee wetu inshallah. Amin. Ameuliza unafiki unakaa wapi? Unafiki au annifaqatu ni katika maradhi yanayoshambulia moyo. Waislamu, yaani sisi wote ni Waislamu, lakini unafiki ni kinyume cha imani. Yaani unaweza ukawa ushasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wewe ushakuwa Muislamu. Sasa tofauti ya imani na unafiki ni kwenye moyo. Kwa unafiki unakaa katika moyo. Ye mnafiki amesema, ametoa shahada, lakini kwenye moyo wake akubaliani na akida ya Uislamu. Kama vile ambavyo muumini kashatoa shahada, lakini kwenye moyo wake anafungamanisha na imani, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwa hiyo ni katika maradhi. Na unafiki unagawanyika katika sehemu mbili. Kuna unafiki wa ukafiri moja kwa moja, alafu kuna unafiki wa maasiya. Unafiki wa ukafiri ni huo kuwa na shaka na Allah. Kuwa na shaka, unaweza kwa mfano ikaja mtu hapa akashika bastola akwambia toa shahada, Wewe ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wewe ni Muislamu kwa sababu ni kutamka. Sasa kule kukiri kwa moyo ndio inaitwa imani, kukataa ndio unaitwa unafiki. Kwa hiyo kuna unafiki katika imani, katika akida, huyo ni kafiri moja kwa moja. Ila sisi haturuhusiwi kumhukumu kama anasali, lakini imani yake na mashaka ni yeye na Allah. Lakini kuna unafiki wengine wa maasi, ndio Mtume aliposema alamatul munafiqi thalatha, si ndio? Ya kwanza, idha hadatha, anaposimulia anasema uongo. Haina maana mtu akiwa muongo kawa kafiri, haina maana hiyo. Pale Mtume akimaanisha kwamba unafiki wa maasi. Kwa hiyo ukisema uongo, wewe umefanya maasi, tubu kwa Allah. Unafiki huo wa maasi. Lakini unafiki wa akida ni ule baada ya kusilimu wewe una, na ndio maana hata wale waliposema kwamba tumeamini, Mtume akamwambia nyie hamjaamini, kwa sababu imani haijaingia katika mioyo yao, kwa sababu imani sehemu yake ni kwenye moyo. Unafiki nao unakaa wapi? Kwenye moyo. Kwa sehemu ambayo unafiki unakaa ni katika moyo wa mwanadamu. Have you understood? Mnafiki adhabu yake duniani hapa, sheria ya Uislamu haijaweka adhabu ya mnafiki. Kwa nini? Mnafiki akiingiwa adhabu wangekufa watu wa kweli, ndio wangekufa, wanafiki wangebaki. Uislamu, sheria ya Kiislamu, adhabu ya mnafiki hajawekwa kwamba auawe. Mnafiki auawe, anaachwa. Adhabu yake atakuwa katika shimo la ndani la moto, moto wa chini mkali, ndio mnafiki anakaa huko. Yaani adhabu ya mnafiki iko akhira. Ikiwa Mungu, kwa nini hajaileta hapa? Kwa sababu mnafiki anaweza akafanya jambo alafu ufundi wake akakusakizia wewe ndio umefanya. Mnafiki anaweza. Kwenye tarehe tunasoma kuna mtu mmoja anaitwa Ka'b ibn Ashraf, alikuwa mwanachuoni wa Kiyahudi ambaye ana ilmu ya Taurati, anaijua Taurati, Zaburi, Injili anaijua. Maadui wa Mtume Muhammad ilikuwa ili wamshinde Mtume Muhammad, anaenda kuulizwa, tumuulize swali gani bwana? Anambia yule Muhammad mtoto mdogo tu, muulizeni Dhulqarnaini, huyo hawezi kumjua. Wale wakija wanamuuliza Mtume, Dhulqarnaini tuambie. Mungu anaambia wayasalunaka an Dhulqarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Wanakuuliza wana Dhulqarnaini, waambie nitawatajia. Alikopo mwamba kweli kweli. Siku moja kuna mnafiki sasa, angalia mnafiki alivyoingia. Mnafiki na Myahudi, Myahudi na mnafiki wanadaiana kitu chao. Yule Myahudi anasema mimi sio Muislamu, Myahudi, lakini namwamini Mtume Muhammadi. Na nyinyi mnajua Mtume aliitwa Al-Amin kutokana na uaminifu wake. Kwa hiyo twende ikesi akahukumu Mtume Muhammadi. Akihukumu Muhammad hataki kupa wewe, mimi moyo wangu unaridhika na hukumu ya Muhammadi. Huyu mnafiki ambaye anasali na Mtume anasema hapana, intaliq bina ila Ka'b ibn Ashrafa, tutoke hapa twende kwa Ka'b ibn Ashraf, mimi naamini hukumu ya Ka'b ibn Ashraf. Yaani yule aliyemfuata Mtume hataki hukumu ya Mtume, huyu ambaye hamfuati Mtume anaamini hukumu ya Mtume. Wakati wale wanazozana, wakakutana na mwamba anaitwa Umar ibn al-Khattab. Mzozo mkubwa, akamwambia masha anukuma, nyinyi mna jambo gani hapa? Yule akasema jambo bwana, mimi hapa, mimi akaelezea Myahudi, mimi Yahudi lakini naridhika na hukumu ya Mtume Muhammad. Huyu mwenzangu huyu Muislamu mnasali naye, lakini yeye anataka tuende kwa Kaabu, na yule Kaabu anakubali rushwa. Mimi si Myahudi mwenzangu, lakini ukimpa rushwa yule anatoa haki, lakini Muhammad akubali rushwa. Kwa hiyo mimi nawaambia intaliq bina ila Muhammad al-Amin, twende kwa Muhammad mwaminifu, huyu hataki. Saidina Umar akawa na akili kubwa sana, akasema sasa sikilizeni, kesi yenu mimi nishamaliza. Saidina Umar akaingia ndani, akatoa panga, akamuua yule mnafiki. Akasema hadha akhdhi bima amara Allah, hivi ndio na hukumu kwa wale ambao Mungu kaamrisha wa rasuluhu. Yani ndio hukumu yake imeisha hapo Umar ibn al-Khattab. Lile jambo likawa ni baya, likaenea kwa wanafiki.
Wanafiki wanajuana wao kwa wao, hata humu msikitini, sio msikiti huu, sawa, mja taasisi yoyote lazima kuwe na kuna watu ni wao wanapinga kila kitu tu, wanapinga wao, wanakuwa na umoja wao. Hata msikitini, mimi ni imamu wa Masjidi Tauba Makongo Juu, kwenye msikiti wangu ninao watu wao wanapinga, hata nikisema Allahu Akbar wao wanapinga tu, yani wako hivyo wanapinga tu. Kuna mwingine yeye kwenye taasisi yeye mapato na matumizi tu, yani kwenye kikao anaweza akalala wewe, mwisho wa siku mapato na matumizi, yani anataka mapato na matumizi. Kwa hiyo kuna changamoto hizo. Sasa wanafiki wakaambatana pale Madina, wakashikamana pale Madina. Qur'ani inasema man qatala kutila, mtu aliyeua auawe, Umar auawe. Wanaandamana, wanaandamana, Umar auawe. Tayari wanafiki wameweka katika mabano Mtume. Akimuua Mtume Muhammad, akimuua Umar, wale wanafiki wataenda kuambia waumini, wataambia mtu gani kafanya kazi kubwa kama Umar kwenye Uislamu, kamtangaza Mtume Muhammad, leo kamuua, nyinyi wote amponi. Asipomuua wanaambia sikiliza, Qur'ani ya kwake, lakini anaipinga. Qur'ani inasema aliyeua auawe. Unaona mnafiki hapo alivyo. Mtume akawa jibu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea jibu, ule aliyeuawa alikuwa ni mnafiki, sio Muislamu. Na ndio tangu hapo Mungu hajashusha hukumu kama mnafiki apigwe panga. Ingekuwa hivyo wangebaki wanafiki watupu katika Waislamu wa kweli wote wangekufa. Lakini kwa Allah shimo la moto lile chini kabisa kule kwenye ukali wa moto ndo wanafiki wanakaa mule. Mungu atulinde na unafiki na tujalie sisi wote msikitini hapa tusio miongoni mwa wanafiki inshallah.
Swali lingine.
Mzee kwanza umeelewa mzee wangu? Have you understood? Mzee kasema yes, atuendelee. Asante baba.
Swali lingine. Kama kuna swali lingine. Kuna swali, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam Sheikh, swali langu lipo nje ya mada. Nilipata kusikia ya kwamba ukiwa na swali alafu ukawa kwenye sijida ya mwisho unaruhusiwa kuomba dua. Sasa nataka kujua, je, ni kweli? Na kama ni kweli, je, tunaruhusiwa kuomba kwa lugha yoyote?
Alhamdulillah, ni kweli kwenye swala ukiwa kwenye sijda ya mwisho, na sio sijda ya mwisho, kwenye swala ukiwa sehemu yoyote ile ya swala unaruhusiwa wewe ukaomba dua sehemu yoyote ya swala, na wala tabtulu salati bidhikri wala dua. Kanuni ya kisheria inasema haibatuliki swala kwa dhikri, yani kwenye swala sehemu yoyote ukamtaja Allah subhanahu au ukaomba dua haibatuliki. Ila ulama amependekeza sehemu nzuri ya kumomba dua, kuomba Allah ni sehemu katika sijida, na sehemu nzuri zaidi ni sijida ya mwisho kabla ya salamu. Na tunakuta hata maimamu akiwasalisha akifika sijida ya mwisho anakaa muda mrefu sana, sababu na yeye anakuwa anaomba dua. Je, unaomba kwa lugha yoyote? Hapana. Swala ukishafunga swala tu, lugha inayokubalika pale ni lugha ya Kiarabu, sawa? Ila kama utaomba kimoyomoyo utaomba vyovyote vile, lakini ukitoa sauti uko unajisikia, usiombe kwa lugha nyingine, jigili jangu jaga usindiliano gaina. Kwa hiyo sio swala tena. Umeelewa vizuri? Ni kweli unaomba dua unaruhusiwa kwenye swala, lakini ni lugha ya Kiarabu tu ndio inakubalika pale.
Naam, Sheikh Buni, karibu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi na jibu lako lile la mwisho umesema mtu akiwa katika sijida anaweza kuomba dua isipokuwa ombe katika lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Inaonekana dini yetu imefungamanishwa sana na lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Jitihada gani tunafanya kuifahamu hii lugha? Kwa sababu zipo fatawa nyingine zinatokea maadamu tu imetamkwa katika lugha ya Kiarabu bila kuwa na mutabaa, sisi tunakubali kwa sababu umesema katika lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Nyinyi mashehe, umesema ni imamu wa kule Makongo, jitihada gani mnachukua mkishirikiana na imamu wako hapa? Hatuoni lugha kufundishwa ili tukiwa katika sijida tuseme nini?
Ndio.
Tunakosa maneno ya kusema. Lakini jambo jingine katika muanda katika swala kama hili, mtu akiambia shekhe tupe dua, hajui Una maneno kusema unaomba nini? Mtu anarudi nyuma mpaka ajue labda atina fituni hasana, kwa sababu ni katika lugha ya Kiarabu. Mimi jambo langu ni hilo, uliweke kwamba mnafanya jitihada gani kuifahamu hii lugha.
Sawa. Aya, asante. Jitihada ya kwanza sisi tunasomesha. Mimi msikitini kwangu na wanafunzi ambao wanalala pale pale, ambaye wanakula, Sheikh kafika, wanakula kwa fadhili tu, wanakaa pale pale wanakula, wanasoma, wapo 15. Yaani wanalala pale wana. Kwa hiyo jitihada hiyo ya kwanza kusomesha. Lakini ya pili pia Sheikh kauliza vile, manake anawahamasisha watu kujitahidi kutafuta ilmu. Yaani swala, unajua ummiyu hawezi kumsalisha alimu. Yaani mtu ambaye hajui kitu hawezi kumsalisha anayejua, ila anamsalisha asiyejua mwenzake. Manake wasiojua kwa wasiojua. Ikitokea wewe unajua, anakusalisha yeye hajui kitu, yaani kuzoza swala hajui, swala hiyo inakopo kwako inakuwa mtihani kidogo. Na nyinyi mnajua sheria imeeleza nguzo ya swala ni Al-Fatiha, Suratul Fatiha. Sawa, mwingine hawezi kuisoma vizuri ile Suratul Fatiha, hata bisabi ayati mutawaliyati. Sheria inasema atafute aya 7 zinazofuatana achague. Kama hawezi basi mutafarriqati. Kwa haya mambo ni ya kusoma, sisi tunasomesha. Kwa hiyo watu tunahimiza, kama una mtoto ambaye kamaliza form 4 unataka asome elimu ya dini, mimi ninayo sehemu ambayo atakaa, ila kula atajitegemea yeye. Lakini tunasema hivyo ili kujivua na ile dhima. Lakini wapo watu wa kheri wanaleta chakula, wanaleta nini, muda mwingine mtu anamleta mwanae afu anamsahau kabisa. Tunajua changamoto za dini, watu wanatokea. Kwa hiyo kusoma tu, hakuna njia nyingine zaidi ya kusoma. Alafu kukusoma huku hakuna mtu kajua. Yaani msione mimi nazungumza hapa nikawa nimejua. Mimi mwenyewe nasoma, Sheikh Shabani anasoma, mashekhe wanatusomesha nao wanasoma. Kwa hiyo hakuna siku mtu kajua. Kwa hiyo usijione mimi sijui, ila lazima wewe usome. Ikiwa unasali kila siku unasali unakosea, afu usome, unakuwa unapata madhambi. Kwa jitihada ambazo sisi tunazifanya, tunasomesha. Tusoma kama mawili, uliuza mawili
Na mtu ambaye anaomba dua
nje ya swala, nje ya swala unaomba kwa lugha yoyote wewe unaitaka. Nje ya swala unaomba kwa lugha yoyote wewe unayoitaka, lakini ndani ya swala ni lugha tu ya Kiarabu. Na Mungu sisi Waislamu kaichagua lugha ya Kiarabu ndio kufikishia ujumbe wake. Hata Qur'ani ile imeshuka kwa lugha gani? Ya Kiarabu, na ndio lugha ambayo wanasema ina yani haiazimi misamiati mingi kama vile lugha ambayo imejitosheleza yenyewe ni lugha ya Kiarabu. Lakini sasa sisi wengine utakuta neno la Kiswahili, kwa mfano neno mahadi, si ndio? Mahadi. Mahadi maana yake si mbeleko. Lakini ukisema mbeleko kwa Kiswahili unaonaje? Mwanao ukimuita mahadi maana yake si mbeleko. Lakini ukimwambia mbeleko baya. Ila ukisema mahadi imekaa zuri zuri Kiarabu Kiarabu. Ndio maana pia hata kwenye sheria pia tuna sisi pia tuna kwenye sheria hukumu yetu haiangalii matamshi, inaangalia maana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana matamshi yakawa vile vile, ila maana ikawa niko tofauti. Al-ibratu fil ashyai bihaqaiqiha la biasmaiha, mazingatio ya mambo yapo katika uhakika wake na sifa, sio kwa majina. Kwa pia hata Uislamu, wewe tutakuwa ni Muslimu, lakini bado tunaangalia sifa ya Muislamu ni ipi, tunahukumu kwenye sifa, sio majina. Tusome lugha ya Kiarabu, tusome sheria. Sheikh alikuwa anatuhimiza tu pale. Sheikh, nimejibu.
Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi nina swali katika darsa la shekhe kwenye kisa cha Jureji.
Ndio.
Wakati anaswali swala ya sunna hakumuitikia mama yake, mama yake akakasirika, tuseme akamwapiza. Sasa kuna hikma gani baina ya apizo la mama kwa mtoto wake na swala na kutokukata swala Jureiji, kwa sababu yupo katika munajati, katika mazungumzo na Mola wake? Kwa ni kipi chenye nguvu zaidi, hata kwa sisi kama tukiwa tunaswali swala ya sunna, tukiitwa tuitike au tuendelee na swala, au kuna vigezo gani vya swala ambayo vitasababisha wewe uweze kuikata swala ili umuitikie mama yako?
Alhamdulillah. Katika sheria ya Kiislamu, yani kikawaida hivi, katika maisha ya kawaida, akikutuma baba kitu, unaongea na baba, alafu akitokea kaka akikusemesha kitu, manake kanuni haikuruhusu wewe kumwacha baba kwa ajili ya kaka. Juraijul Abid alikuwa anaswali anaongea na Allah, na ndio maana katika maelewano yake mwisho akaona aendelee kuongea na Allah, amwache mama. Na Uislamu unazungumza daraja la mama ni daraja kubwa sana katika Uislamu. Hata katika birrul walidaini Mungu aliposema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, katika mikasi ile mikakasi ile ya wazazi wawili kaanza kumtaja mama kwanza, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahani, yani baba kwanza anasubiri, wewe subiri kwanza, yule mtihani ule uzito ule maajabu tabu ya mama, yani mama ametangulizwa kutokana na upole wake, tabu anayoipata kutokana, angalau baba naye ana nafasi yake, lakini mama na Allah anaanza Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo liko. Lakini sasa kisheria, maana yake ilikuwa katika Banu Israili. Kisheria sasa hivi baada ya kisa hiki, ukisoma wewe unaswali swala ya sunna na mama anakuita, jibu lake uache swala ya sunna ukamsikilize mama, kwa sababu ile swala sio ya wajibu. Lakini kama unasali ya dhuhuri, mama anakuita, sema na Allah, kwa sababu pale upo katika jambo la wajibu, Mungu kakutaka wewe. Swala ya sunna wewe ndio umemtaka Mungu, yani wewe una jambo lako na Mungu. Lakini swala ya faradhi Mungu ana jambo na wewe, anakutaka uwepo pale. Kwa hiyo swala ya sunna acha akamsikilize mama. Swala ya faradhi mama muache, maliza swala, enda kwa hata akwambia mimi sina lazima wewe, mwambie sam'an wa ta'atan ya ummahu, nimesikia nimetii mama yangu, lakini wewe bado ni mama yangu. Imeeleweka vizuri? Asante.
Swali la mwisho, kama kuna swali la mwisho, kama kuna swali la mwisho, kama kuna swali la mwisho. Inshallah, nadhani maswali yamekwisha, na tutoe kalimatu shukuru tu kwa ajili ya kumshukuru Ustadhi Abdul Latif kwa muhadhara wake mzuri aliotoa hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin, amin.
Kwa kweli mada ilikuwa nzuri sana kwa wale ambao waliokuwa hadhir kiakili na kimoyo, wamepata faida kubwa sana ya kuweza kujua faida zinazopatikana katika uchamungu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho